Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki. Kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani mwako. Yesu, uje kwetu utubariki. Yesu, uje kwetu uwe karibu.
Tusimame na wimbo namba 12. Msifu Mungu wa neema. Pamoja.
Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Amen.
Tuombe. Baba Mungu Mwenyezi, tunasema asante asubuhi ya leo kwa ajili ya kafara ya Yesu Kristo msalabani, ambayo kupitia kwayo ule ukuta uliotutenga sisi na wewe ulivunjwa. Ukuta ambao kwa juhudi, jitihada, utii, maarifa tusingeweza hata kuutikisa, umeondolewa kabisa na kutuachia nafasi wazi ya kuweza kukufikia nyakati zote. Tulipokusanyika kwa pamoja kwa ibada masaa haya, endelea kuwa katikati yetu, ukatusogeze zaidi, ukija na kukaa ndani ya moyo wa kila mmoja wetu, kwani ndilo ombi letu asubuhi hii, katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba, amen.
Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 47, 46. Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 46. Na subiri mfike. Nasoma. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Narudia. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone.
Tutasimama wote. Wimbo namba 130. Yesu kwetu ni rafiki. 130, tusimame. Yesu kwetu ni rafiki. Pamoja.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye maombi yasikia, lakini twajikosesha Sikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, wapendao dunia, hukwambata mikononi, dua atasikia.
Hakuna mwingine mwema.
Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia.
Tutapiga magoti kwa ajili ya kupata ombi.
Sikia Bwana maombi yetu, utege sikio, tupe amani. Amen.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetupatia nafasi ya kufika hapa kwa ajili ya kupata pumziko, kwa ajili ya kujifunza maandiko matakatifu, lakini zaidi kutengeneza au kudumisha ukaribu baina yetu sisi na wewe. Tunakuomba ukamsaidie kila mmoja ambaye yuko hapa kwa namna ambavyo anatamani kusaidika siku ya leo, akaweze kupata kile ambacho anakihitaji sawa sawa na mapenzi yako. Lakini zaidi Bwana, kwa kuwa tuko katika ibada hii takatifu, tunakuomba utupatie usikivu na uelewa wa kile ambacho tunaenda kukisikia kwa ajili ya kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho. Tunaomba haya tukiamini utatenda, katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Mgeukie jirani yako, mwambie Yesu anakupenda. Mgeukie jirani yako tena, mwambie Yesu anakupenda. Tunaenda kusikiliza somo la wakili, ni Sabato ya 31 tarehe 1 mwezi wa 8 2026. Somo linasema unyang'anyi.
Tunapoacha kutekeleza wajibu wetu katika kurudisha zaka na sadaka, tunakuwa wanyang'anyi. 1 ya 10 ya mapato yao ilitakiwa na Bwana kama sehemu yake ya kuzuia zaka kulichukuliwa na yeye kama mnyang'anyi. Koti imetoka katika kitabu cha TM volume namba 1 ukurasa namba 190. Bwana wabariki.
Bwana ni mwema wakati wote. Basi napenda kuwakaribisha wote katika ibada ya matoleo, na tunapokwenda kusikiliza somo hili, nipende kuwaalika wote kwa usikivu wenu. Somo la Sabato ya tarehe 1 Agosti 2026, somo linasema amani ya kiuchumi. Amani ya kiuchumi, na linahusisha wahusika wawili ambao ni Latimer pamoja na Ridley ambao wameunganishwa katika historia moja, kwa sababu historia inaeleza kwamba walifungwa pamoja katika nguzo ili wachomwe kama wafia dini mwaka 1555. Historia inasema katika jioni ile kabla Ridley hajauawa, rafiki yake alijitolea kukaa naye usiku mzima ili kumfariji, lakini Ridley kwa upole akakataa ombi lake na kusema, Mungu akipenda, nimepanga kulala kwa utulivu usiku wa leo kiasi ambacho sijawahi kulala katika maisha yangu. Je, Ridley angewezaje kuwa na amani kama hiyo wakati alikuwa mbioni kupoteza kila kitu duniani ikiwemo uhai wake? Kwa nini baadhi ya watu matajiri na wenye afya wana msongo wa mawazo wakati baadhi ya watu maskini wakifurahia amani tele? Tunavyozidi kupata uzoefu zaidi ya maisha, tunaanza kuelewa kwamba amani haimaanishi kutokuwepo kwa matatizo, ni kuwepo kwa Mungu. Haleluya. Anasema hatimaye amani ya kweli haitegemei mambo yanayoonekana bali mambo yasiyoonekana. Afya njema si ya lazima, mali nyingi si lazima, uhusiano wa mafumbo ya hadithi si wa lazima. Tunapata amani pale tunapompata Mungu. Haleluya. Kama ambavyo Paulo anaandika katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7, ambapo anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Je, unatafuta amani? Mtafute Mungu kwanza, hapo ndipo utalala vizuri. Ni muda sasa wa kurudisha 10%, hapo ni wito ambayo ni zaka, na kutoa sadaka yako ya ahadi ambayo tunahimizwa kuipanga mapema na kuitenga kama asilimia ya mapato yetu juma hili. Je, unatafuta amani ya kifedha? Kuwa mwaminifu kwa Mungu katika zaka na sadaka inaweza kukupatia amani ya kweli ipitayo uelewa wetu. Asante kwa uaminifu wako. Ndio mwisho wa somo letu. Basi tuombe. Mungu wetu, asante, tunashukuru kwa upendo wako wa pekee katika somo hili ambalo linaturejesha katika kuwa uaminifu na kwa ajili ya kupata amani kupitia kukutumikia wewe kwa njia ya mali zetu. Tunapojikabidhi mkononi mwako wakati huu, tunashukuru kwa kila ambacho umetubariki. Watoto wako wanaporejesha, naomba vipokee vyote, moyo pamoja na kile watakachokupatia. Asante kwa kuwa umesikia kuomba, tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Wakati wa matoleo tutakuwa tukiimba wimbo namba 179. 179, watafurahi wavunaji. Wavunaji watafurahi pamoja.
Wavunaji watafurahi pale watakaporudi wakiyaleta mavuno hata Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno. Na siku ile tutaimba kumshukuru na kumsifu Bwana Yesu, ujumbe wetu kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno. Wavunaji watafurahi makaoni mwa milele yaliyowekwa tayari kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno.
Namba 9. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako. Pamoja.
Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako.
Bwana ni mwema wakati wote. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa nasi na kwa kutuleta sote kwa ibada ya leo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha na mjisikie kuwepo nyumbani mwa Bwana. Amen. Karibuni sana wageni kwa wenyeji, na tuendelee kufurahia katika ibada ya leo kuwepo na kushiriki pamoja na Mungu wetu. Ni fursa ya matangazo ya utambulisho, na nipende kuwatambulisha wachache ambao tunashiriki katika kuongoza ibada hii, tukiongozwa na mashemasi wetu ambao wamemaliza sehemu yao iliyopita. Mnaweza kusimama kutupungia mkono. Naam, mnasemaje kwa ajili ya mashemasi? Wanawakilisha mashemasi wengine wengi ambao leo wako katikati huko, lakini wanaendelea kufanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana mashemasi. Lakini pia mafundi mitambo, tunaona kazi yenu njema. Mungu awabariki. Mnaweza kutupungia mikono popote mlipo, pamoja na wale wa kamera. Mnasemaje kwa ajili yao? Amen. Kazi nzuri, Mungu aendelee kuwatumia, na kupitia kwenu ibada hii inasikika mbali, sio kwetu tu hapa. Kwa hivyo niwaalike na wenzetu walioko online, karibuni mjisikie kushiriki pamoja nasi katika ibada hii kutoka hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Ushindi. Mungu awabariki sana. Ambao wameendelea kutoa huduma hapa ni pamoja na waratibu wetu wa uimbishaji. Unaweza kutusalimia pia tafadhali. Amepunga mkono. Lakini pia tunaye Bwana Zakaria ambaye ametuletea somo la zaka na sadaka na ombi. Tafadhali unaweza kusalimia. Na tunaye Engineer Evelyn, yeye amehudumu katika somo lile la mada za uwakili. Tusalimie tafadhali. Asante sana. Na ambaye amehudumu katika fungu kuu na ombi ni Bwana Makubi. Tafadhali usimame. Nasemaje kwa ajili ya wote hawa? Na mhutubu wetu wa leo ni mzee wetu wa kanisa, Mzee Gervas. Atasimama baadaye, tuendelee kumwombea. Na mimi ninayeongea kama mwenyekiti naitwa Bryson Matekere, mmoja wa wazee wa kanisa na mwenyekiti wa ibada yetu ya leo. Karibuni sana. Ni muda sasa wa kwenda katika ibada yetu, sehemu ile ya uimbaji, kwa maana ya ibada kwa njia ya nyimbo, dhabihu za sifa. Moja ya ibada ambayo wengi tunaipenda. Karibuni na tukashiriki kwa umakini wote, tukashiriki katika ibada hii kwa njia ya nyimbo. Nimkaribishe basi mratibu wa uimbishaji siku ya leo aweze kuendelea, na mara baada ya uimbaji mhutubu wetu wa leo atasimama. Pamoja na mambo mengine, kumbuka tu leo pia ni sabato maalum ya AMR. Nadhani tunafahamu kidogo kuhusu AMR. Sasa sijui huenda akagusa kidogo eneo hilo na namna gani tunaweza tukaendelea kumuinua Mungu na kumtumikia kupitia eneo hilo la AMR. Karibuni sana na Mungu awe nasi sote. Amen.
Tutaimba wimbo namba 3, Mungu atukuzwe. Tutasimama alafu watakuja kwaya. Tusimame. Wimbo namba 3. Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe. Pamoja.
Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu, aliyejitoa maisha yake tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili, zawadi kwetu, Mwana ukamtukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Amina. Aya, tukae.
Katika ufalme wako malaika wakusifu, maserafi, makerubi wasujudu mbele zako Bwana. Wastahili, wastahili, wastahili Bwana. Upewe sifa nayo heshima.
Asante sana. Mahali fulani mchungaji aliingia akakuta kanisani mshiriki yupo mmoja. Akamuuliza, sasa ikiwa ningekuwa ni mchungaji wa kondoo alafu nikakuta zizini yuko mmoja, nimpe chakula au nisimpe? Yule mshiriki akasema ampe tu. Kwa hiyo mchungaji akatoa somo, akapiga somo la dakika 40. Alipomaliza akamuuliza mshiriki, vipi bwana? Mshiriki akasema, kwa mfano wako wa kondoo, hapana, umenipa chakula cha kanisa zima. Sasa wakati ninapewa taarifa ya kuhudumu nilimwambia mzee, sikuwa Ushindi muda mrefu, kwa hiyo sijui watu wa Ushindi watataka kula nini leo, lakini pia idadi imepungua na bado hatupo online. Sasa niwalishe chakula cha watu wote au niwape kidogo kinacholingana na nyie? Cha watu wote. Basi Mungu atusaidie. Kama alivyokwisha kusema mzee wa kanisa, leo ni sabato ya AMR, na mimi nina shida kwenye ero na R. Yaani mimi hata niende wapi nikisema tu neno lenye ero au R, yaani hata kama ni watu sita wataniangalia. Na nimeharibikia Musoma huko. Nilienda kusoma Musoma huko kwa Wakuria. Yaani paka mtoto wangu nakumbuka tangu akiwa na miaka 3 alikuwa ananirekebisha. Kisema tu neno lenye ero na R ananirekebisha. Na mimi nikisikiliza sioni tofauti. Na hata nikiyaongea sioni tofauti. Sasa AMR ni idara inayolenga kuwa daraja kuwafikia watu wenye imani ya Kiislamu, kujumuika pamoja nao. Na leo tutaangalia kwamba Yesu mwenyewe kuja ulimwenguni aliishi maisha ya mfano wa utekelezaji wa utume huo. Nimekulia katika mji wa Bukoba, nimesoma kwenye shule ya Wakatoliki na sekondari nikaenda shule ya Wasabato iliyoko Musoma huko. Kwa hiyo mimi Waislamu sikukutana nao sana, nikawa ninawaona kwa picha na mtazamo fulani hivi. Na mzee wangu alipogundua alinipa kisa kimoja ambacho kilinibadilisha. Ananiambia vijana fulani watatu walikuwa wakisafiri, wakapita kwenye mji ambapo ni kwa Muislamu. Na sasa kwa sababu wana njaa, wana kiu, wakakubaliana tukifika pale tuseme sisi ni Waislamu. Mmoja akasema mimi Muhammad, mimi Yasin. Mwingine akasema mimi John. Akasema John utatuponza. Tukifika pale sisi makafiri hata vikombe hatupewi. Walipofika kwa yule bwana akawauliza, "Hey, karibuni safi bwana, mimi salamu alaikum." Napiga paka barakatu, mimi Abdara. Huyu naye Yasini. Mzee wa Kiislamu akawaangalia. Afu wao ndo wanamtetea mwenzao. Sasa huyu mwenzetu yeye Mkristo. Wanamleta sasa, wanamsemea mwenzetu yeye Mkristo. Mzee wa Kiislamu akawaangalia akasema, tabu sasa. Akasema jamani, mtuwie radhi. Kwa huyu Mkristo hapa tuna shida moja. Huu mwezi mtukufu tumefunga, si mnafahamu nyie wenzangu wawili. Wewe akashtuka, kweli bwana. Akasema sasa ngoja nimuombe mama kama kuna chochote atapata kwa ajili ya huyu mwenzetu Mkristo hapa. Mtuwie radhi jamani. Tumefanya nini? Si mnajua nyie wawili, si mnafahamu hilo au ni jambo geni kwenu? John akapiga, wanamwambia mwambie akufungashie. John anasema sibebi kitu. Sibebi kitu. Ninakula, tunamaliza, tunaendelea na nini? Na safari. Na sasa Yesu alikuja kuweka daraja kuwafikia watu wote wa aina zote. Na wakati nakuwa, kuna siku moja mama yangu aliniambia watu wa Musoma hawapendi dharau. Hiyo nilipata kisa kwamba kuna mtu alikuwa anafundisha akasema watu wa Musoma hawapendi dharau. Mama yangu sio muongeaji kwenye majukwaa hivi na mikutano. Jamani leo najiachia, hatuko live. Kwa hiyo akanyosha mkono akamuuliza mkufunzi, unasema watu wa Musoma hawapendi dharau, wanaopenda dharau ni kabila gani? Maana hakuna mtu anayependa dharau, hayupo, sijawahi kuona. Na sasa Yesu alishuka kiasi cha kuwa mtu wa kudharaulika. Kuna ule wimbo ulikuwa unaimbwa na kwaya ya Sauti ya Jangwani unasema alishuka, alishuka, alishuka chini Yesu kunitafuta. Paulina amecheka sauti yangu, afadhali ni uthibitisho kwamba sitaitwa kujiunga na kwaya.
Alishuka chini kiasi gani? Naomba leo tuangalie kwa ufupi ni kwa kiasi gani alishuka chini. Tuombe. Baba Mungu Mwenyezi, tunakukaribisha sasa tunapokwenda kujifunza na kulifunua neno lako. Endelea kuwa katikati yetu, endelea kujidhihirisha kwetu, na zaidi ya yote ukaendelee kutuunganisha na kuvunja ukuta uliopo kati yetu na wewe, kati yetu na jamaa zetu, kati yetu na ndugu zetu, na hata kati yetu na washiriki wenzetu. Kwa nini naomba hivyo na kuamini katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Yesu alizaliwa Bethlehem, mahali ambapo maandiko yalisema atazaliwa Masihi. Yesu alitoka katika ukoo wa Daudi, lakini Yusufu akaambiwa na akaelekezwa na Mungu aende Galilaya, akakae Galilaya, akakulie Galilaya. Na sasa tuangalie, napozungumzia kwamba unaweza ukamtoa mtu kijijini, si ndio? Ukamleta mjini, ila kukitoa kijiji ndani yake, hilo ni life mission, sio jambo jepesi. Sasa Yesu aliyetoka Galilaya akaja kuhubiri Injili Yerusalemu, ilikuwa ni vigumu kwake kwa kiasi gani? Hebu kwa pamoja tusafiri safari ya Yesu, tuache ya kutoka popote, tuangalie ya kutoka Yerusalemu mpaka Galilaya na mpaka Nazareti kijijini kwao. Ukiwa katika mji wa Yerusalemu, kwanza unaliona hekalu. Hekalu linaonekana pale, maana liko pale na ni moja tu. Ni moja. Hata kama ni mwendo wa siku 5 mtatembea kwenda hekaluni. Familia nyingine kama yao Yesu ilikuwa inaenda mara moja kwa mwaka, maana ni safari ya siku 5. Hekalu liko pale. Katika hekalu kuna moshi unapanda kwenda mbinguni, kuonyesha kwamba hapa sadaka zinatolewa na unapanda kwenda mbinguni kwa Mungu. Hapa kanisa, hekalu hili hapa. Ule moshi ni sadaka za kuteketezwa zimetolewa, ambazo kabla ya kutoa yanapigwa matarumbeta, yanasikika mji mzima wa Yerusalemu. Wanachoma uvumba ambao ni marufuku kuupiga sehemu, kuuchoma sehemu nyingine yoyote isipokuwa hekaluni. Unanuka kwenye mji wote, mpaka kwenye nguo za wakazi wa Yerusalemu. Yaani mkazi wa Yerusalemu angetoka Yerusalemu akaenda nje ya mji, angepita ananukia, wanasema huyu katoka Yerusalemu. Ule uvumba unaonukia kwenye mwili wake. Kulikuwa na viongozi zaidi ya 10% ya wakazi wa Yerusalemu walikuwa ama ni walimu wa dini, viongozi wa kidini, mafarisayo, ama makuhani, ama hata kama si makuhani basi ni Walawi, maana wao walikuwa wanatumika wapi? Hekaluni. Kwa hiyo mji mzima utakutana na watu ambao ni watu wa dini. Yaani fikiria mji ambapo unakutana na wazee wa kanisa, wachungaji, yani kama unaishi conference. Ndio makazi yako. Na kama hilo halitoshi, yaani mtu ambaye mngemkuta Yerusalemu, yani alikuwa na shughuli. Unajua siku hizi sadaka zinatolewa kisirisiri kwenye simu na wasiojulikana na kwenye bahasha na benki. Kipindi kile kama ni ng'ombe unatoka naye huko. Yaani unakuja unapambana naye njia nzima. Kwa hiyo time muone Yerusalemu ana sadaka anaenda kutoa, anavutana na ng'ombe, anavutana na mbuzi, anavutana na kondoo, anakwenda kutoa. Na ukitoka Yerusalemu ukaenda nje, maana Yerusalemu ilikuwa katika mji wa Yuda, ambapo sasa Yerusalemu ni makazi ya Mungu, hata Biblia inasema ni makazi ya Mungu. Lakini angalau nje ya Yerusalemu kuna Yuda. Pale Yuda angalau Biblia imesema mtawala atatoka Yuda. Haikusema sehemu gani sana sana, lakini mwanzo ilianza ikasema atatoka Yuda, atatoka Yuda, baadaye ikasema Bethlehem. Kwa hiyo angalau watu wa Yuda wana kaunafuu. Angalau hata tarumbeta linasikika. Angalau harufu ya uvumba inafika, maana Biblia inasema ilikuwa inafika mpaka Yeriko. Angalau hata pale utaona watu wakienda hekaluni. Angalau walioko pale Yuda ni watu waliokuwa Wayahudi ambao tamaduni zinafanana. Lakini kidogo kuna vikelele kelele vimeanza kuingia, lakini kidogo bado uko karibu na utakatifu. Ukitoka Yuda sasa unaingia Samaria. Samaria ni mahali ambapo hata Mwisraeli alikuwa hataki kukanyaga. Yaani alikuwa tayari azunguke. Na huko anakozunguka kuna mto Yordani. Yuko tayari aliwe na mamba, ashukuri, lakini sio kupita Samaria. Atazunguka apite huko Yordani huko. Na Biblia inasema mto ulikuwa ukifurika mwezi wa 3 mpaka wa 5, wanasubiri miezi miwili kabla ya kuvuka kwenda kwenye vijiji vya huko mpaka mto upungue kuliko kupita pale. Sasa hao ndio waliokuwa wa Samaria, waliokuwa wamewatenganisha Galilaya na Yerusalemu. Na ukizunguka sasa huko ukapita ukawavuka wapagani, ukapita kwa watu wasiomjua Mungu, unafika Galilaya ambayo Biblia inasema ni Galilaya ya mataifa. Ni Galilaya ambayo Lugha za kule ni lugha za matusi, lugha za vurugu, sehemu yenye fujo na migomo. Na hapo Galilaya ndio lafudhi yao ilikuwa na shida kama ya kwangu, kiasi kwamba Petro aliongea tu akasema wewe ni pamoja na wale. Lafudhi ya pale ilikuwa ni ile ambayo Yesu alivyoongea siku ya kwanza Yerusalemu. Wakasema anaongea kama nabii, kwamba anachosema kimetoka kwa Mungu. Anayofundisha na kuyasema ni kweli, anaonekana kuwa Kristo. Lakini huyu mbona katoka Galilaya? Yaani hicho tu kikatosha kusema Nikodemo alienda kwenye baraza la Mafarisayo, viongozi wa dini, akawaambia nimemsikiliza huyu bwana. Huyu bwana ana kitu. Wakamwambia katoka wapi? Katoka Galilaya. Ukisoma katika Yohana 7:52, wakamwambia Nikodemo, nenda kasome Biblia yako vizuri. Hakuna kitu kitatoka Galilaya. Nenda kasome. Hakuna kitu kitatoka Galilaya. Sasa hiyo Galilaya hiyo ndipo alikuwa anatoka Nathanieli, ambaye Filipo anamwambia nimemuona Masihi Kristo, ambaye Biblia zimenena habari zake. Yaani yeye anavyodharauliwa kuwa mtu wa Galilaya, bado akapatemea mate Nazareti. Akasema Nazareti kitoke kitu kizuri. Yaani unawe kudharauliwa na, yani mtu wa kudharauliwa akakudharau, si ndio? Mzee wangu alienda Zanzibar na mama, kama mwaka juzi mwaka jana, alikuja akafanya effort mwaka jana, sijui fanya sehemu effort huko, nikamwambia mzee nenda Zanzibar na mama, akaenda. Sasa akawa anaumwa mguu, akawa anachechemea. Akakutana na mzee wa Kiislamu, akamwambia chukua mkongojo huu bwana, chukua mkongojo huu. Sasa mzee anamwambia mbona na wewe ni mzee una uhitaji? Akasema mzee chukua, chukua bwana, chukua huu mkongojo utakufaa. Mzee akauchukua. Sasa mzee aliyempa mkongojo akawa anaondoka kwa shida. Mama akasema sasa wewe mbona ndio una uhitaji? Yule mzee akasema huo ni mume wako amekwisha kabisa. Baba akasema kwisha, chukua mkongojo wako. Mimi si wewe. Yaani mimi nimeisha kuliko wewe. Akamrudishia. Akasema angenipa mtu mwingine sawa. Wewe mkongojo chukua wewe. Kwamba mtu wa Galilaya anasema huko Nazareti hakuna kitu kizuri kitatoka. Na sasa Yesu alitoka Nazareti, sehemu ya kudharauliwa, sehemu ambayo alipoongea habari za wokovu, habari za Masihi, ndugu zake wakasema kachanganyikiwa huyu. Yaani hizi ndio nazisi hapa. Wao wenyewe wakasema hapa Nazareti. Walitaka kumpiga mawe. Bali hapa huku ndio naleta hizi. Sehemu ambapo angeweza kwenda ziwani akamkuta mvuvi kama Petro. Naamini Petro alikuwa mtu mzima, sijui ni mtu mzima kiasi gani, lakini alikuwa ni mtu mzima mwenye mke, mwenye mkwe anayeishi nyumbani kwake. Alafu Yesu akimsogelea anamwambia usije kwangu niko uchi. Hivi mtu anayekaa uchi ziwani na ni mtu mzima, Galilaya palikuwa pa aina gani mpaka mtu angeweza kukaa uchi akamwambia aliyeko nchi kavu, bwana niko uchi? Hiyo ndiyo ilikuwa Galilaya. Na sasa inaweza ikawa ni umbali mrefu sana wa kiroho wa mtu kutoka Yerusalemu akafika mpaka Galilaya. Umbali mrefu kiasi hicho. Lakini umewahi kufikiria ni umbali mrefu kiasi gani Yesu alishuka kutoka mbinguni ili afanane na wewe? Akashuka ili afanane na wewe. Askari mmoja alikuwa vitani, akawa anaongea na mtu aliyekuja kumsalimia katika vita ya pili ya dunia, alikuwa mfalme wa Uingereza. Wakaongea na akamwelezea vitu vingi sana. Akamwelezea changamoto. Askari ni watu wakakamavu ambao wakifika kwa kiongozi wanaonyesha ukakamavu. Askari huyu akaongea changamoto wanazozipitia vitani. Akaongea shida, akaongea madawa ambayo hayafiki, akaeleza changamoto za majeruhi ambao hawapati matibabu kwa wakati, akaeleza maumivu halisi anayoyapata na ni kwa jinsi gani amekata tamaa ya kuendelea na vita. Yule mtu alipoondoka akaenda akafanya marekebisho na maboresho katika changamoto wanazopitia. Na huyu askari akaulizwa, ni kwa nini umemwambia mfalme? Maana yule alikuwa mfalme. Kwa nini umemwambia mfalme hali halisi ya vita? Kwa sababu mfalme akija kwa askari, askari alitakiwa kukakamaa, Kuonyesha ujasiri, kutoonyesha kukata tamaa, kuonyesha kwamba ana nguvu, ana nia ya kuendelea na vita. Askari akasema, alipokuja kwangu alikuja kama mtu wa kawaida, sikujua kama ni mfalme. Ndivyo Yesu ilivyombidi aje kwetu kama mtu wa kawaida, na kama haitoshi, kama mtu wa chini, masikini, ambaye familia nzima ingepeleka sadaka ya mwaka mzima njiwa. Sijui kama Ushindi tuna familia ya namna hiyo, ambayo mwaka mzima ingeleta njiwa ambaye kwa sasa anauzwa shilingi 2000 kama sadaka ya familia ya mwaka mzima. Ndiko alikotoka, ndiko alikoshuka akafika ili akutupate mimi na wewe. Na sasa Yerusalemu ilimaanisha nini? Yerusalemu ilimaanisha njooni kwangu. Watu walikwenda Yerusalemu kumtafuta Mungu. Jitihada ambazo tulizifahamu walizianza zamani kwa kujenga mnara, kupanda kwenda kwa Mungu. Walitoa sadaka kina Kaini kumtafuta Mungu. Waliweka makuhani kuomba na kusali kumtafuta Mungu. Lakini Mungu ninayemleta kwenu leo hii ni Mungu ambaye alishuka akaja kwako. Sio Mungu ambaye wewe kuna jitihada utafanya ukapanda ukamfikia. Sio Mungu ambaye Isaya anasema dhambi zenu zimewafarakanisha ninyi na Mungu. Kilichokuwepo katikati kati ya mwanadamu na Mungu ni kitu ambacho hakuna namna sisi tungefanya tukakiondoa. Hakuna namna sisi tungefanya tukapanda kwenda mbinguni, ilimbidi Yesu ashuke. Na kushuka alikoshuka, Wafilipi 2:6 ukisoma Wafilipi 2:6 inasema akajifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa. Sio mtumwa wa Mungu, sio mtumwa wa malaika, ili achukue maji, achukue taulo, apige magoti, amuoshe miguu Yuda. Ndiye mtumwa aliyefikia kiwango hicho. Akawa mtii, mtumwa mtii. Unajua kuna watumwa sio watii. Yeye akawa mtumwa mtii. Na mtumwa mtii kuna wakati hata yeye mwenyewe vinamfika kichwani. Ila yeye akawa mtii hata mauti. Na sio mauti ya kupigwa risasi, ya kunyongwa, ya msalaba. Ndiyo kiwango alishuka ili atupate mimi na wewe. Ukisoma katika kitabu cha Zakaria 9:9 inasema mfalme wako anakuja kwako. Hakuna mfalme anafatwa. Lakini namleta kwenu mfalme ambaye anakuja kwako. Mfalme ambaye inasema amebeba wokovu. Katika fungu hilo hilo ni mnyenyekevu. Unajua unyenyekevu wa Yesu ulikuwa mkubwa kiasi kwamba wakati anaingia Yerusalemu watu waliimba mfalme, mfalme, hosana, anakuja Masihi. Watu wakauliza, huyu ni nani huyu? Wakaambiwa, chaneni naye, ni Yesu wa Nazareti. Kumbe ni Yesu wa Nazareti. Waliokuwa wanatafuta utambulisho wa mfalme ambao utaonyesha ukuu wake, ukubwa wake na mamlaka yake, yeye aliwapa utambulisho ambao unaonyesha unyenyekevu wake. Mimi ni mfalme. Mimi ni muumba wa mbingu na nchi. Anaposema Baba unitukuze kwa utukufu ule ule niliokuwa nao kabla ya kuwako ulimwengu huu, mtu aliyekuwa na utukufu ule wa kuumba dunia hii, eti anaulizwa na Andrea na Yohana, unaishi wapi? Yaani aliyeumba dunia na yeye aseme anakaa Goba. Ukifika Goba, wanamuuliza, si ndio? Swali la unaishi wapi? Kabla hatujakufuata kwanza, unaishi wapi? Tuone kama tunaweza kukufuata au hatuwezi kukufuata. Aliyeumba bahari, bahari unayoiona hiyo, akapigwa kiu mpaka akaomba maji. Unajua kuna kuomba chakula kawaida, kuomba maji. Kisha omba maji umeisha. Yaani kuna nini sasa kingine? Naomba maji. Kiu. Aliyeiumba bahari, aliyeweka maji yakawa mawingu huko angani, akaomba maji. Alishuka kiasi gani ili akupate wewe? Na Katika kushuka kiasi hicho hakuishia hapo, akawa anavunja kuta. Nitasema kuta kadhaa. Kuna kuta za kidini. Wayahudi na Wasamaria walikuwa wachangamani kabisa. Akamfuata mwanamke Msamaria na akajua hao wanafunzi wakiwepo hapa hakuna kitakachoendelea. Na kuna mengi katika kisa cha mwanamke Msamaria, kwa sababu mwanamke Msamaria naye sijui kama mnamuona alikuwa hataki maji. Unajua kwamba kisimani watu walikuwa wanakwenda kwa mishe fulani fulani hivi. Sasa ukienda masaa fulani fulani, ukimuona kama Ibrahimu anamwambia mjakazi wake, ukienda fika kisimani pale utapata binti utamletea kijana wangu. Hata Musa mwenyewe alifika tu akakaa kisimani, akajua kukaa kisimani haya mambo ni mepesi sana. Na ili haya mambo yawezekane kisimani kuna masaa ya kwenda. Kwa hiyo binti anakwenda peke yake kisimani. Yule mama Msamaria kwenda kisimani yale masaa, na alipofika akaambiwa habari, alitupa mitungi yake kututhibitishia kwamba maji hayakuwa ajenda ya kwenda kisimani. Maana si yuko kisimani na unataka maji. Sasa ukishakutana na Yesu tena unatupa na mitungi. Na Yesu alijua kama mwalimu wa dini ya Kiyahudi kuongea na mama Msamaria, wanafunzi wake wangempiga mawe kwa kweli. Sasa nyinyi nendeni mkatafute chakula. Na yeye alikuwa akitaki, maana alivyokileta alikataa kukila. Akamwambia nyinyi nendeni mfuate chakula mniletee hapa. Akashuka akijua nikishuka kwa level hii hata mama Msamaria atanipokea. Huyu mama Msamaria angeniona nimekuja na hawa nikamwambia, hata Yesu angekuwa ametoka Nazareti ni sawa, lakini amekuja na wanafunzi. Kwa hiyo mama Msamaria angejua wewe ni mwalimu wa dini ya Kiyahudi, hivi tutaongea habari gani? Akawatoa wale, akajishusha zaidi. Na kama haitoshi akaomba na maji. Mama Msamaria anamwambia, hivi inawezekanaje wewe uniombe mimi maji? Yesu anachojaribu kumwambia mama Msamaria ni kwamba kabla haujawa Msamaria, kabla sijawa Myahudi, wote ni binadamu, tuna kiu ya maji. Kabla sijawa Mwadventista Msabato, kabla mwenzangu hajawa Muislamu, wote tuna kiu ya kunywa maji. Wote tuna njaa, wote tunasumbuliwa na magonjwa, wote tunateswa na uchumi, wote tuna changamoto za kiafya. Hicho ndicho kituunganishe kwanza kabla ya haya mengine yote. Anamwambia ninaomba maji. Maji kwanza, mengine yote ya baadaye, maji. Wote tunafiwa, wote tunapitia misongo ya mawazo na uchungu. Ndicho Yesu alichokuwa anamwambia mama Msamaria. Anawaambia Wayahudi, anamwangalia akida wa Kirumi. Akida wa Kirumi kwanza sio Myahudi. Jambo la pili ni mtawala ambaye anawatawala Wayahudi. Unajua kuna ile chuki Wayahudi walikuwa wanapeana wao kwa wao. Wanamchukia mtoza ushuru, na wakimwona Yesu na watoza ushuru wanasema ona amezungukwa na wadhambi tu. Wanachukia. Nani ukiwa tu Myahudi, ukiwa mtoza ushuru tayari wewe a. Sasa akida wa Kirumi ambaye chini yake kuna askari 100. Unajua mtu mwenye askari 100 na askari wa wakati ule walikuwa wanafanya chochote tu. Maana walikuwa wanaweza wakamchapa mtu bila sababu na hana pa kujitetea, hana cha kuuliza. Ambaye alikuwa haruhusiwi kuchapwa alikuwa Mrumi tu. Ndio maana utaona Paulo alikuwa kila akikamatwa akitaka kuchapwa anasema mimi ni Mrumi. Anasema turuhusiwi kuchapa Warumi. Wanamwacha. Sasa yule akida alipofika kwa Yesu, Yesu akawaambia katika Israeli yote ile hajaona imani kama ya yule akida. Ninachotaka nikwambie ni kwamba wakati sisi tunawaangalia watu na kuwatafsiri na kuwajaji kulingana na mazingira yao, tamaduni zao, elimu zao, makabila yao, historia zao, Yesu anawaangalia anasema huyu ni akida wa Kirumi, lakini hakuna Mwisraeli mwenye imani kama huyu bwana. Na ndiyo maana Nathaniel alipomuona Yesu akasema hakuna kizuri kitatoka Nazareti. Yesu anamuona Nathanieli anasema tazama, huyu ni Mwisraeli wa kweli, ndani yake hakuna hila. Hata kama anasema, hata kama ana changamoto zake nyingine, lakini hana hila. Unajua anaponyewe kusema ukweli na penyewe ni jambo gumu. Kuna test moja, mimi ofisini huwa ni mtu wa human resource. Kuna test moja huwa ninaifanya inaitwa test of conformity. Ile test unawa approach viongozi kwanza, unaweka mistari mitatu, alafu unawauliza ni upi mfupi. Umesha pinpoint viongozi, wanasema ule mfupi ndio mrefu. Viongozi wakishasema ule mfupi ndio mrefu, waulize subjects wengine mstari upi ni mfupi. Wote wanashindwa kujibu. Yaani bosi wako ashasema ule pale, wewe sasa.
Na macho yako kabisa yanakwambia mfupi ni ule pale. Ila bosi wako ashasema. Alafu sasa unasema jamani tuangalie hapa jamani department gani itashinda kwenye hii test hapa. Tayari bosi anasema ni huu. Hebu tuulize wengine. Kimya. Kusema ukweli ni issue. Nathaniel ni mkweli. Na hata kama alisema kitu kibaya, lakini Yesu aliona at least wewe bwana ni Mwisraeli, ni mkweli bwana. Kwa kweli Nazareti, Yesu mwenyewe anasema, Baba umejua kunipeleka Nazareti. Nathaniel akasema kizuri gani kitatoka Nazareti? Yesu anamwangalia akida wa Kirumi, anasema hakuna imani kama hii katika Israeli. Wapendwa, sijui kama mmeona kitu nilichokiona hapa. Kuna watu waliokwenda kumsikiliza Yesu, wakasema anaongea kama nabii, wakasema ni Kristo kabisa, lakini mbona hajazaliwa Bethlehem? Lakini mbona hatoki ukoo wa Daudi? Unajua Yesu alikuwa amezaliwa Bethlehem? Unajua Yesu alitoka ukoo wa Daudi? Lakini hakuwaambia kwamba by the way ni kweli nimetoka Bethlehem, ni kweli nimezaliwa ukoo wa Daudi. Yaani ninachosema hapa ni kwamba mtu akija kwako mfanye biashara kwa sababu wewe ni msabato, aro, kwa sababu mimi ni msabato ndio nikopeshe, sitakulipa sasa. Alafu nasema wasabato, kwa nini ulimkopesha? Kwa sababu ni msabato. Huo ndio ulikuwa basis yako ya wewe kumwajiri. Nasema ni wasabato wezi, nimeweka kwenye biashara, ulitumia kigezo gani? Kwa sababu ni msabato. Yaani ndio kigezo ulichotumia kumweka kwenye biashara yako. Yaani ni kana kwamba tunasikia mtu akikufanyia interview, Bwana Leonard Jambeli akasema tungekuchukua lakini hivi wewe ni msabato kweli? Unamwambia jamani mnichukue kwa hiki elimu changu kidogo na uzoefu wangu, ila msinichukue kwa sababu ni msabato. Jamani tusibebane kwa sababu hiyo. Kama una vijana wanafanya kazi kwako, hata kama sio Waadventista wa Sabato, kama wanafanya kwa bidii, walipe stahiki zao kulingana na bidii walioionyesha. Kama kuna mfanyabiashara mtaani kwenu ni mwaminifu, anarudisha chenchi, anapima vizuri, vitu vyake ni bora, nunua hata kama ni Muislamu. Alo, usitembee kilomita 100 eti naenda kwa msabato. Yesu akasema kama mnataka mnisikilize kwa sababu nimezaliwa Bethlehem au kwa sababu mimi natoka ukoo wa Daudi, hayo sitawaambia. Mimi ni Yesu wa Nazareti. Na hata aliyekuja akasema mwalimu mwema, sijui nani, au usiniite mwema. Lakini hata mapepo yalisema we Yesu wa Nazareti, akasema Yesu wa Nazareti. Akakubali title ya Nazareti. Wapendwa, dini zetu, historia zetu, background zetu zisiwe vitu vinavyotufanya tukahusiana na watu kwa kuweka hayo katika center yetu ya kufanyia maamuzi. Napataga shida sana mimi nikiwa ninataka, nimewahi kuwa nafanya interview za kuajiri watu. Nikiminterview Mwadventista Msabato nakuwa conflicted. Yaani naona kama vile sasa hii inataka kuoverrule hivi maamuzi. Unajua wewe Msabato bwana. Sasa siku moja kuna mtoto mmoja aliomba field. Sasa akawa anaomba field, sasa amenisumbua kama miezi mitatu. Yaani kama miezi mitatu anatafuta, anatafuta, anapiga, anapiga, mwisho akawa anakuja kila siku. Akija pale kwa mlinzi, mlinzi anamsubirisha. Akija kwa mlinzi, mlinzi anamsubirisha. Anakaa saa 5 mpaka jioni saa 10, akinipigia mpaka nakasirika. Wewe uko hapo mpaka saa 10, una shughuli nyingine, nenda nitakwambia field ikiwepo nitakuita. Siku moja akakaa mpaka saa 2 usiku. Sasa hiyo siku nikashuka. Nilivyoshuka tukakutana. Mimi simjui, ila Yesu ananiona kwenye picha akanikamata. Mzee Gervas. Mzee. Nikashtuka, nimeitwa mzee kanisani, ofisini. Huyu nani? Mimi ndio yule kijana wa field. Ehe. Sasa mimi nikajiuliza, umekaa hapa tangu saa ngapi? Akaniambia saa 3 asubuhi. Na watu wote wamepita, wametoka na magari. Kwa nini hukufikiri kwamba nitakuwa nishaondoka? Akasema kabla sijaja nilimuomba Mungu. Kamuuliza wewe dini gani? Akasema Mwadventista Msabato. Sasa ninataka nimchukue kwa sababu ya nia yake aliyoonyesha, lakini akishasema ni Msabato, sasa namchukua kwa sababu ni Msabato. Sasa naanza kuwa conflicted tena sasa. Lakini nikasema imani yake ilikuwa ni ya kipekee. Lakini sasa naanza kujiuliza nisije nikambeba kwa sababu ni Msabato, maana hata akiharibu kila mtu anasema Sabato hawa wameanza kubebana maofisini. Hivyo Yesu akatuonyesha kwamba hata kama imani imeonyeshwa na mtu ambaye si Mwisraeli, si Myahudi, bado Inafaa kusifiwa na kupraisiwa hata ndani ya Israeli, kwamba katika Israeli hakuna imani kama ile. Wapendwa, tufikie nyakati tuseme kuna wazo linaweza likawa ni zuri kabisa limetolewa na mtu asiyekuwa wa kabila lako. Tukubaliane kwamba kuna wazo zuri linaweza likatolewa na mtu asiyekuwa na elimu. Tukubaliane kwamba kuna jambo la imani, la upendo na la unyenyekevu linaweza likafanywa na mpagani. Kama hatujafikia hatua hiyo, hatujaweza kuishi maisha ambayo Yesu ametutaka tuyaishi. Ukuta ambao aliuvunja Yesu mpaka akatufikia ulikuwa ni mkubwa. Umewahi kufikiria hata ukuta tu wa magonjwa? Yaani Biblia inasema mtu mwenye ukoma asiguswe. Asiguswe na mtu, akae nje ya mji. Na Yesu alikuwa anaweza kuponya watu wako hata maili 100 huko, akasema wakapona, wengine akafufua hata bila kwenda. Lakini akasema kwa sababu huyu mtu ni mkoma, akaenda akamgusa. Akavunja ukuta uliokuwepo unatutenganisha kati yake na watu. Ukuta uliokuwepo ulikuwa ni ule mguso. Kuna kuta gani zimejengwa kati yako na watu wanaokuzunguka? Pengine ni elimu, pengine ni dini hii ya Ukristo tunaitumia kujenga kuta. Dini hii hii. Jana Ijumaa ofisini tulikuwa tunakula biriani. Mtu mmoja akasema, mimi najuaga biriani ni chakula cha Waislamu. Hatari. Na Yesu kama hilo halitoshi, ya nimalize ili nimalize ndani ya nusu saa. Maana leo hatuko live. Akasema kwa kuwa hatuko live nimeenda ninavyotaka. Akautunza mwili wake kama ukumbusho. Mkumbuke kwamba kabla ya kuja hakuwa na mwili. Lakini mbinguni kule amekaa na mwili huo huo. Ameendelea kuwa nao. Na ungeweza kupona, hata ningekuwa mimi ningeshapona. Ila yeye amekaa na makovu miaka 2000 kama ukumbusho kwamba huu mwili niliupata nilipokwenda kuwatafuta rafiki zangu. Makovu haya niliyapata nilipokwenda kuwatafuta rafiki zangu. Amekaa navyo hata sasa akiwa huko mbinguni. Na kwangu muujiza hasa sio kushuka. Kushuka ni rahisi. Kushuka, kufilisika ni rahisi sana. Kupanda ni vigumu sana na ni muujiza, lakini Yesu alipanda tena. Ni jambo gumu. Akashuka kiasi kile na bado akapanda tena. Lakini upo muujiza mkubwa zaidi ambao leo ninapenda kuuleta kwako. Ukisoma katika kitabu cha Matendo 9 fungu la 15. Matendo 9 fungu la 15 inasema Paulo ameteuliwa kuwa chombo kiteule. Chombo kiteule ili alichukue jina la Yesu. Jina la nani wapendwa? La Yesu. Alipeleke kwa mataifa. Na ndiye aliyepeleka injili kwa mataifa. Yaani vitabu 13 Agano Jipya kaandika yeye. Ametembea mabara mengi sana kupeleka injili Paulo. Apeleke jina la Yesu kwa mataifa, alipeleke kwa wafalme, alipeleke na kwa Wayahudi. Na ukumbuke Paulo alikuwa Myahudi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu special anayefaa. Na kwa elimu ya dini alisoma mpaka akafikia hatua ya kuwa Mfarisayo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu bora kabisa kupeleka hii injili kwa Wayahudi. Lakini pia alikuwa raia wa Rumi kwa kuzaliwa. Wengi waliupata kwa kununua. Yeye alizaliwa akiwa raia wa Rumi, tena kwenye mji mkubwa wa Rumi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu bora na anayefaa, na alikuwa akiongea lugha mpaka Kiyunani. Hivyo ili Yesu kulipeleka jina lake, anataka kumtumia Paulo kulipeleka. Sasa Yesu ametoka duniani, mambo ya Nazareti ameshaachana nayo. Mambo ya umasikini ameshaachana nayo. Amesharudi na ametukuzwa kwa utukufu ule ule aliyokuwa nao. Si ndivyo alivyomwambia baba yake kabla hata ya kuumbwa kwa ulimwengu? Ana utukufu huo. Utukufu ambao Biblia inasema pindo tu la vazi yake unajaza dunia nzima. Utukufu huo ndio anao baada ya kurudi mbinguni. Sasa anataka kumtuma Paulo ili Paulo apeleke jina lake kwa wafalme, kwa mataifa na kwa Wayahudi. Yesu anajitokeza kwa Paulo na anajitambulisha. Kusema ukweli, hii ni nafasi nzuri sana. Kama mbinguni wana PR team, ile marketing team, sasa ni rebranding, si ndio? Tunajibrandi upya.
Yaani kama nilikuwa nina elimu ndogo, sasa nimepata dokta, ndio muda wa kuitanguliza dokta nyuma ya jina, au profesa, au CPA, au si nini zingine CFE zile ndio unatanguliza nyuma ya jina pale. Ndio muda sasa huu wa kusema huyu sasa ni mfalme wa wafalme. Huyu sasa ni Bwana wa mabwana. Huyu sasa ni Yesu Kristo mkombozi wa ulimwengu. Yaani ndio nafasi sasa ya kufanya proper branding. Yesu anamwambia yeye mwenyewe Paulo akiwa mbinguni kwamba mimi ni Yesu wa wapi? Wa Nazareti. Mimi ni Yesu wa Nazareti. Hata akiwa mbinguni ameondoka na adresi yake ile ile. Jamani, mimi mkitaka kunipata ni Yesu wa wapi? Kwa sababu hapo ndipo chini nilipofika ili nikutane na wewe. Na kwa sababu alishuka chini akakutana na sisi Nazareti, ameendelea kujitambulisha kama Yesu wa Nazareti. Ninamleta kwako Yesu ambaye alitufata. Yesu ambaye anasema enendeni. Tunaposubiri watu waje humu ndani, sijui humu ndani kuna watu wangapi wasiokuwa wa imani yetu. Ninapoangalia mikutano mingi tunayoangalia, sijui ni wangapi wanatutazama wasiokuwa wa imani yetu. Ninapoangalia effort tunazozifanya sisi wenyewe, tunaweza tukakumbushana, jamani washiriki, tuweke vituo majumbani kwetu ili iweje? Ili tubatizwe upya kwenye kisima kipya. Alisema enendeni. Kuna watu hawawezi kuingia ndani ya makanisa. Na ndiyo maana wakati wenye haki wamesimama na mawe wanataka kumpiga mawe mwanamke, Yesu alikaa naye wapi? Chini. Kwamba Yesu akawafata watu hata kwenye timu yake, akawa na watu ambao hata huyo Petro mnayemsema, mnajua alitembea na kisu miaka 3. Sema najua una nguvu ila kisu. Hao ni watu ambao Biblia inatutaka tuwafate. Tuvunje kuta zilizojengwa kati yetu na wao. Enendeni mkawafikie watu wa aina hiyo. Sijaona wito Yesu alitoa ndani ya hekalu. Sijaona mwanafunzi aliitwa ndani ya sinagogi. Aliwafata kwenye bichi, ziwani, akahubiri chini ya miti, akahubiri nyikani, akahubiri milimani. Sikumbuki lini nimehubiri nje ya kanisa. Mzee wa kanisa. Yaani ni kama ule mfano wa Yesu wa kondoo aliyepotea. Yule mchungaji arudi akute kondoo mmoja kapotea, aanze kuambia wale waliobaki, mnaona sasa mwenzenu kapotea. Enendeni. Watu tuliojenga kuta kati yetu sisi na wao, Yesu alivunja kuta ngapi afike kina ulichokuwepo wewe? Na sio kwamba tu alishuka akafikia level yako wewe. Unajua kuna level ya kuwa mdhambi, ni level fulani hivi ambayo wengi tuko hapo wadhambi, karibu wote tuko hapo. Lakini kuna level ya kuwa dhambi yenyewe, maana Biblia inasema Yesu alifanyika dhambi yenyewe. Ni kina kiasi kwamba alishuka chini ya kila mtu ili anapoinuka amuinue kila mmoja. Na huyo ndiyo Yesu ninayemleta kwenu katika sabato hii ambayo ni maalum kwa ajili ya mahusiano yetu na watu wa imani ya Kiislamu. Tuangalie ni kwa jinsi gani tunakwenda kubomoa kuta zilizojengwa kati yetu na wao. Ni kwa jinsi gani tunakwenda kuwa majirani wazuri. Ni kwa jinsi gani tunakwenda kuwa marafiki wazuri. Tujue kwamba siku ile ya hukumu hakuna mtu ataulizwa jirani yako alikuwa mtu wa aina gani. Hakuna mtu ataulizwa wafanyakazi wenzako walikuwa watu wa aina gani. Kila mmoja ataulizwa, wewe Elda Matekele ulikuwa jirani wa aina gani kwa jirani yako? Achana na yeye alikuwa jirani wa aina gani. Wewe ulikuwa jirani wa aina gani? Mungu awabariki.
Wewe ulikuwa jirani wa aina gani? Ni kihitimisho cha hubiri letu la leo. Naamini tume